Ni vyema tukaongeza spidi ya upandaji miti ili kuweza kufikia kwanza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu, lakini pili maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini tatu kufikia maelekezo ya ilani yetu ya uchaguzi ilivyoelekeza. Kwa pamoja na mafanikio makubwa tuliyofikia kwenye mradi huu, lakini bado tunahitaji spidi kubwa ya kuendelea kupanda miti. Changamoto nyingi sana zinatokezea kwa sababu miti mingi imekatwa. Kizuri wakati napita naangalia, bahati nzuri barabara yetu ipo juu ya mlima, unapita juu, kwa hiyo una enjoy, unaona kule chini. Hakuna maeneo ya jangwa sana kwa sababu maeneo mengi yanaendelea shughuli za kilimo. Sijui labda kwa sababu nimepita barabarani tu, sikupita maeneo ya interior zaidi. Lakini nimeona miti imepandwa, nimeona vipando vya mashamba na nini vinaendelea za kilimo, lakini bado nadhani elimu ya upandaji miti inahitajika ili sasa tuone namna ambavyo tunaweza tukanusuru mazingira yetu kwa kupanda miti mingi, lakini zaidi kwa kuvutia mvua. Lakini nimeona hapa tumefanikiwa kuratibu majiko banifu mawili katika taasisi tofauti. Hii hongereni sana, kazi nzuri, lakini bado tuna kazi ya kuendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya masuala mazima ya utumiaji wa nishati safi ya kupikia. Kama mnakumbuka, Mheshimiwa Rais mara kwa mara amekuwa akilizungumza hili, hasa anapokuja kwenye jambo la mnasaba wa mazingira. Lakini hata kwenye kilele cha Mwenge wa Uhuru wakati tunauzima pale Manyara, miongoni mwa maelekezo aliyotoa kwa wananchi wote na watumishi wote basi ni kuhakikisha kwamba tunapeana taaluma ya matumizi ya nishati safi ya kupikia rather than kutumia kuni, rather than kutumia mkaa ambao tunakata miti na mwisho wa siku tunaharibu mazingira yetu. Kwa hiyo hii elimu ya matumizi haya iendelee. Ingawaje sisi mradi huu tumetoa majiko mawili, lakini tuendelee. Kama kuna wataalamu, kama kuna wabunifu, tuendelee kubuni vitu ambavyo vitanusuru miti yetu na vitatufanya tupike chakula kiwive na sio matumizi ya kuni tena na mkaa. Lakini nimeona hapa tumefanikiwa kupunguza ukataji wa miti holela, na nataka kusema hapa sawa, tumefanikiwa ukataji huo wa miti holela, lakini kikubwa nasisitiza tuendelee kusimamia sheria. Bila shaka ziko sheria za misitu, za ukataji miti, za uingiaji kwenye misitu kiholela ukakata tu na nini, utaratibu wake upo. Kwa maafisa wa mazingira, wazee wa vyombo vya ulinzi na usalama na ofisi kwa ujumla, tushirikiane kwanza tusimamie hizi sheria za misitu, lakini usimamizi huu uendane sasa na utaratibu.